Kinyonge sana mzee wangu.
Kinyonge bwana, inabidi iwe kanyonge. Maana tuliotarajia sivyo, eh.
Nani huyo?
Refari katunyonga sana. Penalty ile katunyima, eh. Hatuna jinsi, lakini ndo mpira. Ndo mpira, tunajipanga mechi ijayo, mechi zinazofuata.
Mechi ya 4 mfululizo mzee wangu ya mtani.
Mechi ya nne mfululizo kweli kweli, lakini hatuna jinsi, tutajipanga tu au tutakufuata, tutapambana nao. Tutapambana nao jinsi zinavyoenda siku.
Kwamba leo aliwaua ni referee.
Refari katuua. Shutuma zote tunavyo tumejipanga vinavyopaswa, lakini refari ndo aliyetuua. Lakini hatuna jinsi, tunajipanga jinsi mikakati, jinsi mechi zinavyokuja, tunajipanga tutarudi tu.
Na ni matokeo ya kukatisha tamaa sana. Yanga naweza nikasema wameendelea kutunyanyasa. Matokeo ya leo ni matokeo ya kuumiza sana, kwa sababu nilitoroka kazini, pengine nikaamini leo naweza nikapata furaha, lakini nasafiri sasa hivi kwenda mbali, nadhani safari yangu itakuwa ni ndefu sana sana tena sana. Yanga mechi ya leo waliingia na vitu vyote vitatu, naweza nikasema quality, game plan na mpango kazi, namna gani ya kupambania kwenye mechi ya leo. Sisi Simba tulikosa kitu kimoja tu, umakini, lakini tulikuwa tuna quality. Umeona tumeenda kucheza kipindi cha kwanza, tumetengeneza nafasi pengine zilikuwa ni chache, lakini kama tungeweza kuzitumia tungeenda kuwin. Kocha wangu ameshindwa kunusa hatari, Aua alionekana kabisa amechoka, kwa sababu mbele pale alikuwa Ateba, alikuwa hamna mtu wa kumsaidia Ateba kwenda kushambulia, sababu kwenye ushambuliaji unakuta Ateba anakamatwa na mabeki wanne. Lakini matokeo ya kuumiza, matokeo ya kukatisha tamaa. Tunaweza tukasema Yanga kwa sasa hivi hatuwawezi, wapo kwenye dunia yao.
Pole sana.
Nashukuru pia.
Changamoto siku zote, mechi yoyote ya Kayoko kwetu ni mbaya. Nyinyi wenyewe mmeona upande wa kupata sisi au vipi?
Ndio.
Upande wa kupata sisi yeye hataki. Wenzetu akipata anawapa. Ndio hivyo, miaka yote imeshaisha hiyo. Basi.
Kwa changamoto alikuwa na Ramadhani Kayoko.
Ndio hilo hilo changamoto.
Dakika 90 zake.
Changamoto ni refari kaamua matokeo basi. Ndio.
Shukrani sana.
Imeisha hiyo.
Pole sana.
Yaani hawa mimi nimezoea, labda wengine.
Kwa hiyo umezoea
Ila Watanzania unakufa kwa sababu imepangiwa timu moja ishinde.
kwamba kuna mipango imeunganishwa katika timu moja.
Watajua wao, inaeleweka.
Pole sana.
Wewe una macho, hujaona lile goli?
Pole sana mzee wangu. Na
Matokeo yameniumiza sana. Yaani sisi Simba ni wakufungwa kila siku. Lakini mimi mwenyewe najitakia hii timu ina stress nyingi jamani. Simba watatutoa roho. Jamani sajilini, mkiambiwa kusajili hamsajili, afu kule mbele mnatuletea wachezaji. Jamani hii timu itatutoa roho sisi wana Simba yetu.
pole pole.
Baba ameshaniambia ama timu mwanangu. Diamond baba yangu, ameshaniambia Diamond mwanangu ama timu, lakini sitaki kuhama hii timu. Hivi mnataka mtutoe nini?
Pole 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 we pole pole, ndo mpira huo, ndo mpira, ndo mpira.
Simba mnataka mtutoe roho sisi.
Pole sana.
Mnataka mtutoe roho.
Pole sana, pole sana.
Mtutoe roho Simba.
Pole pole. Haya, amka basi. Pole sana. Pole pole.
Jamani, jamani, jamani.